Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama mimi nimeumia sana kusikia kifo cha mweusi mwenzangu ambao alikuwa na kipaji tena kikubwa sana ambacho kilikuwa kinasaidia familia yake kwa ujumla, kuona amepoteza maisha. Ninaumia sana kwa sababu tulikuwa tukimpenda sana, hasa hasa akituonyesha vitu ambavyo anajua, alikuwa anajua kucheza mpira sana. Kwa hiyo tunaumia sana na Mungu amulaze mahali peponi. Na kwa familia yake tunawapatia pole, waendelee kuomba na kuvumilia kwa sababu sisi zote ndio njia huko. Na watu wengine waliokosa wa marafiki zao ambao walikuwa naye waliweza kupoteza maisha pamoja, wote tunawapatia pole. Sasa sisi tunaishi Marekani, tuliumia sana kwa mtu alikuwa anamjua ule kaka, tuliumia sana kusikia kifo chake cha ghafla. Tumeumia sana, kwa hiyo tunawaombea na waendelee kuvumilia. Alikuwa ni mchezaji mzuri sana, tulikuwa tukimuona kwenye TV na sisi pia tunafurahi. Kwa hiyo kwa sasa tunaumia. Kwa hiyo poleni wazazi, familia na watu wote mliopoteza bandugu zenu ambao walikuwa naye.
E bwana, hii siyo habari njema hata kidogo. Zari the Boss Lady ametangaza habari ya msiba ambao umejitokeza nchini Marekani, msiba ambao umeipata familia ya Kobe Bryant, moja kati ya watu ambao amekuwa akijihusisha na masuala ya michezo ya mpira wa basketball, yani uchezo ama mchezo wa basketball, na amekuwa ni moja kati ya maregion ambao wamefanya vizuri sana. Alikuwa ni moja kati ya wachezaji wa Lakers, moja kati ya timu kubwa ya mpira wa kikapu nchini Marekani, lakini pia moja kati ya watu ambao ni wa muhimu sana sana kwenye maisha ya wachezaji wote nchini Marekani. Labda kwa wale tu ambao hawafahamu, naomba niwajuze kidogo kuhusiana na historia ya huyu jamaa. Kobe Bryant afariki dunia akiwa na umri wa miaka ipatayo 41 na amefariki katika ajali ya helikopta ambayo inasemekana ilikuwa imebeba watu watano kwa taarifa za mwanzoni, lakini kwa kadri muda unavyozidi kwenda idadi ya watu imeongezeka na kufikia watu wapatao 9 na hakuna aliyepona kwenye ajali hiyo. Of course ilikuwa ni helikopta binafsi ambayo alikuwa anaimiliki yeye mwenyewe, yani ilikuwa ni helikopta yake. Na miongoni mwa vita ambavyo vimejitokeza kwenye hiyo ajali ni kwamba Kobe ameweza kufariki, Kobe aliweza kufariki akiwa na binti mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Gianna Maria Onore ama Gigi, ambaye alikuwa anafahamika kwa hilo jina kama AK yake. Lakini pia kwa upande wake alikuwa na umri upatao miaka 13 na wote walikuwa wanaelekea kwenye academy ambayo alikuwa anaimiliki Bryant, ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Mamba Academy, ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya basketball. Moja ya vitu ambavyo vimefanya watu wengi waweze kuumia zaidi ni kitendo cha kufariki kwa mtoto mdogo star ambaye alikuwa anachipukia, lakini pia babake mzazi na moja kati ya watu ambao ni tegemezi kutoka kwenye moja kati ya timu ya vikapu vya mpira kutokea nchini Marekani ikiwemo Lakers, ambapo ndipo alipokuwa akiendesha maisha yake yote ya kimichezo. Of course watu wamekusanyika eneo la Staples ambayo inafahamika kama Staples Center, ambapo ndipo wamejitokeza pale kwa ajili ya kuomboleza kila ambacho kimeweza kujitokeza. Zari the Boss Lady ametumia page yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kutoa habari ama taarifa kidogo ya kila ambacho yeye anaona kimejitokeza kwa upande wake. Zari ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Woke up to sad news. May their soul rest in peace. Akaweka emoji ya kulia na akaweka pia emoji ya kushukuru.
Hata hivyo pia mara baada ya masaa mawili ambayo yalipita, yani baada ya masaa mawili ambayo yalifuatia hapo baadaye, Zari the Boss Lady pia aliweza kuweka posti nyingine ambayo ilikuwa ni ya mume wake na Vanessa ambaye ni marehemu sasa hivi Kobe Bryant, ambaye alikuwa amekaa kwenye pose kama ambavyo unaweza kuwa unaona, na kisha akaisindikiza kwa posti ambayo ilikuwa inasomeka hivi: May God protect you and your children, Vanessa. Can't imagine how shattered you must be. RIP to one of the world's greatest. RIP to one of the world's greatest. Ni message na ujumbe ambao ametoa Zari the Boss Lady kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, ili kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na tukio ambalo limejitokeza siku ya leo. Lakini pia kama itoshi, wasanii wengine pia wameweza kutoa salamu zao za pole kwa hii familia, akiwemo moja kati ya warembo kutokea Tanzania, na maanisha Tanzania ni sweetheart, ambaye aliweza kuachia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwa namna ifuatayo: Da, I'm a Celtics fanatic, but Lakers was my second cause of Kobe. You only know how much you love when they go. So RIP Kobe Bryant. Akaweka emoji za kushukuru, lakini pia emoji za kulia tena sana sana sana. Kwa upande wa Wema Isaac Sepetu aliweza kuashiria kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana mpira wa kikapu nchini Marekani, lakini yeye kwa upande wake alikuwa sio shabiki mzuri wa timu ambayo Kobe alikuwa anachezea, yani Lakers. Akawa amesema kwamba alikuwa chini ya usimamizi wa Celtics Fanatic, moja kati ya watu wengine pia ambao wanafanya vizuri nchini Marekani. Ilikuwa ni moja kati ya message ambayo ameiachia na has_billion nikaipata, nikasema yes, inabidi hii pia kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kile ambacho Wema Isaac Sepetu amekuwa akifanya, basi wafahamu kwa undani namna ambavyo hali halisi ipo, lakini namna ambavyo watu wako wanaumia pia. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kuzungumza na mrembo kutokea nchini Marekani ambaye kwa upande wake yeye amenipa mtazamo namna ambavyo Wamarekani weusi wameipokea hii taarifa, lakini pia watu kutokea nchini Tanzania namna ambavyo wameweza kusikitishwa na hii habari ambayo imejitokeza. Ikawa ni moja kati ya vita ambavyo kiukweli kabisa vinaumiza na vinasikitisha kwa namna ambavyo habari imepokelewa. Imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zinaumiza sana sana sana. Wasanii wamekuwa ni wengi ambao wametoa habari ambao pia wameonyesha namna gani ambavyo wameguswa. Kwa mfano Diamond Platnumz pia ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameumizwa na akawa ameguswa mpaka kuandika ujumbe ambao unaashiria kwamba kweli ameumia sana sana. Kwa upande wa Chibu Dangote, yeye aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: thank you, kwa kuweka alama ya mkono ambao unashukuru ukimaanisha thank you. Huo ni ujumbe ambao Diamond Platnumz ameutoa kwa njia ya emoji bila kuwa na maelezo mengi, lakini kwa wale ambao tumekuwa tukifuatilia sana habari hizi mitandaoni, tunaweza tukaelewa ni nini ambacho kilikuwa kinamaanisha. So ni moja kati ya story ambazo kiukweli zinasikitisha, moja kati ya story ambazo zinaumiza sana, moja kati ya story ambazo ukikutana nazo ni lazima umie sana sana sana. Hebu sema nami kwa njia ya comment uniambie ni kwa namna gani ambavyo wewe hili limekugusa, na kisha mimi nitahakikisha kwamba hakuna story nyingine ambayo itawapita hapa town masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Right now naomba niwaacheni, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi.
Kama mimi nimeumia sana kusikia kifo cha mweusi mwenzangu ambao alikuwa na kipaji tena kikubwa sana ambacho kilikuwa kinasaidia familia yake kwa ujumla, kuona amepoteza maisha. Ninaumia sana kwa sababu tulikuwa tukimpenda sana, hasa hasa akituonyesha vitu ambavyo anajua, alikuwa anajua kucheza mpira sana. Kwa hiyo tunaumia sana na Mungu amulaze mahali peponi. Na kwa familia yake tunawapatia pole, waendelee kuomba na kuvumilia kwa sababu sisi zote ndio njia huko. Na watu wengine waliokosa wa marafiki zao ambao walikuwa naye waliweza kupoteza maisha pamoja.
Wote tunawapatia pole. Sasa sisi tunaishi Marekani, tuliumia sana kwa mtu alikuwa anamjua ule kaka, tuliumia sana kusikia kifo chake cha ghafla. Tumeumia sana, kwa hiyo tunawaombea na waendelee kuvumilia. Alikuwa ni mchezaji mzuri sana, tulikuwa tukimuona kwenye TV na sisi pia tunafurahi. Kwa hiyo kwa sasa tunaumia. Kwa hiyo poleni wazazi, familia na watu wote mliopoteza bandugu zenu ambao walikuwa naye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.